Barabara kabisa, mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa kipindi chako pendwa hiki cha MN10_sports, basi ni kukaribisha mubashara hapa. Niko katika viunga vya email kunako vijana wakifanya maandalizi kwa ajili ya mitanange inayofuata, ukizingatia katika mechi iliyopita tuliweza kushinda dhidi ya wapinzani wetu Mwaisela, na hapa kabla ya kuanza mazoezi ya mpira wa miguu, basi vijana mnajitolea kufanya maandalizi ya uwanja kwa kufyeka vizuri kabisa, kuweka mazingira ya uwanja yakae sawa, na bila kupoteza wakati niende moja kwa moja kwa kapteni aweze kutueleza nini mwitiko wa vijana na nini maandalizi juu ya michezo inayofuata, ni kina nani basi tutakabiliana nao. Kapteni atapata basi kuzungumza. Twende pamoja, twende na michezo. Kama nilivyoweza kukueleza, tuko kujitolea kuweka mazingira sawa, mazingira ya uwanja kabla ya mazoezi. Baada ya hapa basi tutaweza kukiwasha kama unavyoona mazingira yanavyokaa vizuri, safi kabisa, safi kabisa. Ndio kapteni, mambo shwari, fresh ese zatoka game ya juzi, unazungumziaje juu ya maandalizi haya?
Tunajiandaa hapa mwanangu, sababu unajua tena ile do die, lazima tupate matokeo pale. Kwa hiyo tunasubiri leo ndo hapo kwenye kikao cha mwisho tujue game lini, kama ni Jumatatu hiyo tukapambane. Kwa hiyo tunachokisubiri. I don't know mwana.
Okay. Kutoka katika uwanja wa Imeri hapa wilayani Nzega, tuko mubashara, karibu wadau wa soka, ikiwezekana ya magori yapatikane ya chuma itapendeza zaidi zaidi. Moja kwa moja ni kuletea matangazo mubashara kutoka katika viunga hivi vya Imeri. Hapa ni maandalizi, vijana wakijiandaa kwa kabili wapinzani wao ambao bado hawajajulikana ni akina nani na ni siku gani basi mtanange utaweza kupigwa. Hapa ni vijana wako wakigusa mbili tatu, namuona pale huyu winga anatoa pasi pale kwa kiungo Musa. Musa naye anapasia pale, inamkuta Musa mwana Nimrod, inaelekezwa kule kwa winga. Geoffrey anatoa pasi pale kwa beki, basi beki naye anafanya yake, inamkuta winga, basi winga naye anasema kamata pale, midfielder inapigwa tena huku kwa oh, inachezwa faulo pale. Refa anasema twende kazi. Musa mwana wa Nimrod anawatikisa pale, anatoa pasi kuelekeza kwa winga moja kwa moja. Basi ni seme asante sana kwa kuwa pamoja nasi katika habari hizi za kimichezo kutoka MN10_sports. Basi kama hauja subscribe channel ya Mussa10_88 ni kutake basi sasa uweze kusubscribe ili kuweza kupata ya kimichezo. Na hapa ni vijana wakijitolea basi kuweza kuweka mazingira ya uwanja sawa, na popote pale wachezaji msiwe na mioyo migumu, mnaweza mkajitolea basi kuweza kuweka viwanja vyenu vya mazoezi sawa, ili michezo iendelee. Twende pamoja, twende na michezo.